Dr. Ali Tagawi, mimi nakushukuru sana kwa mkutano huu kwa sababu nauona ni kama katakribi al-adyan, ni kama mkutano wa kuzileta karibu dini mbalimbali. Sisi katika Uislamu katika mwaka 1368 Hijiria pale Al-Qahira kuliasisiwa kitu kinachoitwa Daru Taqribi Baina al-Madhahib al-Islamiyya. Ilikuwa sawa na mwaka 1947 Miladia, ala yadi nukhba min al-ulama al-muslimin, jopo la wanazuoni wa Kiislamu, jopo kubwa kabisa lisilopungua watu 20 min kibari al-ulama min mukhtalif al-madhahib, walikutana Cairo nchini Misri, wakaasisi kitu kinachoitwa Daru Taqribi Baina al-Madhahib al-Islamiyya Masr. Lakini katika mwaka 1990 Ayatullah Ali Khamenei rahmatullahi alayhi aliasisi chombo kinachoitwa Al-Majma' al-Alami litaqribi baina al-madhahib al-islamiyya, chombo cha kimataifa cha kuleta karibu madhahibu al-islamiyya, madhehebu za Kiislamu. Wa huwa hayatun ilmiya iraniya asasahu hadha murshidu thawra al-islamiyya fi Iran. Ni chombo cha kielimu katika nchi ya Iran ambacho murshidu thawra alikianzisha mwaka 1990 pale Iran. Kwa hiyo utaona kwamba katika Uislamu huu tuna vyombo ambavyo vimeasisiwa zamani na wanachuoni mbalimbali ili kuleta madhahib al-islamia kwa ukaribu wake, lakini pia kwa kuzingatia malengo ya madhahibu hayo au kuyaleta karibu kwa pamoja ni kujua kwa usahihi kila mmoja dhehebu la mwingine, lakini pia kupatikana kuheshimiana, kuvumiliana na kupeana amani kwa madhahibu zote. Sasa mkutano wetu huwa leo si kwamba tu unaleta takribi madhahib al-islamia, bali unaleta takribi al-adyan, ukaribu wa dini hizi kuwa karibu na kujuana ili kupata kuheshimiana. Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahmatullahi alayhi alipata kusema al-hiwar baina taqarib al-madhahib wal-adyan min aham al-ashya, majadiliano na mazungumzo ya kuleta madhehebu zetu kuwa karibu na hata dini mbalimbali ni katika mambo muhimu sana, na ndio maana hata leo tumekutana hapa watu wa dini mbalimbali kwa agenda ya kumzungumzia Al-Mahdi Al-Muntadhar, Mahdi anayesubiriwa. Kila mmoja kwa dini yake au dhehebu lake wanamzungumzaje Al-Mahdi Al-Muntadhar.